Ilikuwa ni kesi namba ngapi? Ilikuwa inasomekaje?
Kesi namba 9 ya mwaka 2023, kwa maana ya rufaa ya jinai namba 9 2023 kati ya Rafael Oloiruye, wameandika Oloiruye, na mwenzake mmoja dhidi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wenzake wawili kwa maana ya kamishna wa wanyamapori na jamhuri, kwa sababu hii ni kesi ya jinai. Kwa hiyo jamhuri ni sehemu, lakini pia anayetoza huwa faini ni kamishna wa wanyamapori, lakini aliyetoza faini kwenye hii kesi ni mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ndio maana wamekuwa watatu. Lakini walau tumepata tafsiri ya mahakama kuhusu nafasi ya hawa marangers, hawa maaskari wa wanyamapori wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kwamba ni kwa namna fulani wanakuwa pia wanatumikia mamlaka ya kamishna wa wanyamapori kwa tafsiri ya jaji.
Ili tueleze kilijiri nini leo hii kwenye hukumu na kesi ilikuwa namna gani?
Tunaweza taarifa vipi? Rufaa ilikuwa ni ya nini?
Okay. Nashukuru sana. Tulikuwa na rufaa namba 9 ya mwaka 2023 ambayo ilihusiana na kukamatwa kwa mifugo kama ng'ombe 130 na kama mbuzi na kondoo jumla 90. Na walikamatwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwenye eneo ambalo linafahamika kama Pololet Game Control Area, lakini pia ni Pololet Game Reserve. Na baada ya kukamata walitozwa faini. Sheria inaelekeza kwamba kama mtu anakiri na anakubali kulipa faini, then hata kushtakiwa, kwa hiyo atapelekwa mahakamani, atalipa faini badala ya kupelekwa mahakamani. Sasa watu wawili kwa maana ya Rafael lakini na mwenzake, wao walikubali kulipa faini, lakini walitozwa faini ambayo yule mwenye mifugo 130 alitozwa faini ya milioni 13, na mwingine alitozwa zaidi ya milioni 2 kama kwa wale kondoo na mbuzi. Sasa baada ya pale hawakuridhika, kwa hiyo wakaamua kukata rufaa na tuliwasaidia kukata rufaa, na rufaa yetu ilikuwa kama na sababu za msingi kama nne. Sababu ya kwanza, tulikuwa tunataka tupate tafsiri ya mahakama kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ina mamlaka ya kutoza faini kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori. Hasa kwa sababu tayari kuna sheria nyingine inaitwa sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo imesema mwisho wa kufanya kazi ni ndani ya mipaka ya hifadhi. Kwa sababu hiyo mahakama imesema kwamba sheria ya wanyamapori inawaruhusu vile vile mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kufanya kwa maana maafisa, sio taasisi, maafisa wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kufanya kazi kwa niaba ya kamishna wa wanyamapori ama director, nadhani lugha yake ni kamishna. Kwa hiyo maana yake ni kwamba walifanya kihalali chini ya sheria ya wanyamapori. Lakini sababu nyingine ya pili tulikuwa tunataka tupate tafsiri ya mahakama kama ni sahihi kutoza faini ya shilingi 100,000 kwa ng'ombe. Mahakama imesema sio sahihi kutoza faini kwa idadi ya mifugo, bali kwa kosa. Kwa hiyo kama wako ng'ombe wawili ama wako ng'ombe 5,000, faini kwa maana hizi kwenye hizi game reserves ama mapori ya akiba, faini maanake ni hukumu ya mahakama imetafsiriwa kama ile eneo ni pori la akiba, faini ni kati ya shilingi 200,000 na milioni 10 kwa kosa, sio kwa idadi ya mifugo waliohusishwa kwenye hilo kosa. Iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe, iwe ni punda, manake unaangalia kosa wala sio idadi ya. Kwa hiyo zinafanana hiyo, kwa sababu ya pili ilikuwa ni ng'ombe, lakini sababu ya tatu tulikuwa tunataka kuangalia kama ni sahihi kutoza faini ya shilingi 25,000 kwa mbuzi ama kondoo. Mara mtu amesema hatuangalii idadi ya mifugo, tunaangalia kosa iliyofanyika. Lakini sababu ya nne tulikuwa tunaangalia kuhusu mtu aliyetozwa faini ya milioni 13. Sheria inasema kama ni pori la akiba ni kati ya 200,000 na milioni 10.
Sasa mtu amelipa milioni 13, tafsiri yake hasa ni nini? Mahakama imesema hiyo kiwango kilicholipwa zaidi ya milioni 10 haikuwa sahihi, kwa hiyo imeamuru kwamba irudishwe kwa yule aliyekuwa na ng'ombe. Kwa aliyekuwa na mbuzi na kondoo, kwa sababu ipo kati ya shilingi 200,000 na milioni 10, mahakama imeona kwamba hiyo milioni 2 ilikuwa ni sawa. Ni sawa, lakini sio kutokana na idadi. Jaji amesema walau kwamba hatuangalii idadi, lakini kwa sababu ipo katikati ya shilingi 200,000 na milioni 10, then ilikuwa ni sawa, lakini sio kwa sababu waliangalia idadi ya mifugo kwa shilingi 25,000. Nadhani kwa upande wetu hatuna shida na hukumu literally, walau mimi kama wakili wao, kwa maana swala muhimu ambalo tulikuwa tunahitaji kupata tafsiri ya mahakama ni kama ni sahihi kutoza faini kwa kichwa cha mifugo. Mahakama imesema japo kwamba ile risiti za malipo haionyeshi kwamba ni shilingi 100,000 kwa ng'ombe na hivyo, lakini kwa ile idadi ya ng'ombe iliyohusishwa na hiyo calculation iliyofanyika, walau amesema kwamba jaji amesema kwa usahihi kabisa nadhani kwa maoni yetu kwamba sio sahihi kutoza faini kwa kuangalia idadi ya mifugo. Hiyo ni swala la msingi sana, kwa sababu mifugo wengi sana wanakamatwa na faini. Cha kwanza wanachofanya wanahesabu, wakihesabu wanapata faini. Kuna watu wamelipa zaidi ya milioni 80, kuna watu wamelipa milioni 300 kwa sababu mifugo wako 2,000 ama 3,000 waliohusika kwenye ile eneo. Lakini swala muhimu pia ambayo nadhani jaji amesema ni kwamba kati ya hiyo shilingi 200,000 na milioni 10, ili kufikia maamuzi kwamba utoze kiasi gani katikati hapo, ni lazima uangalie masuala kadhaa. Moja, huyu mtu amefanya hili kosa mara ngapi? Lakini uangalie pia kwamba mara kama mara kwanza uweze ukaenda, kwa nini uende milioni 10 kama ni mara kwanza? Lakini uangalie pia hili kosa linafanyika mara ngapi. Lakini vile vile uangalie maanake mazingira mengine. Amekuja tu mbuzi mmoja ameingia. Kwa hiyo kama tulisema tusiangalie idadi. Usiangalie idadi kwa kutoza faini, lakini uwezi ukasema kama ni ng'ombe mmoja milioni 5, lazima kuwe na reasonability, kwa sababu ukishapewa mwanya mpana wa kufikiria, lazima ufikirie kwa weledi, lakini pia uzingatie masuala kadhaa. Nadhani kwa machache hayo sisi hatuna shida na hukumu ya jaji. Nadhani tutakubaliana nayo.
Labda mna wateja wako walitozwa kiasi gani na hizo kurudishiwa kiasi gani?
Mmoja ametozwa milioni 13 na jaji walau ameamuru kwamba milioni 3 irudishwe, na kwa sababu watu wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro walikuwepo na wamesema kwamba watafanya huo utaratibu, tutaona kwamba watafanya kipi. Maanake anayerudishiwa ni aliyekuwa na ng'ombe, wale ng'ombe 130, kwa sababu sheria inasema very precisely kwa unyoofu kabisa kwamba faini haizidi milioni 10. Hata kama ng'ombe wako 300,000, faini mwisho milioni. Kama wanadhani hawahitaji kupokea milioni 10, waende wakashtaki mahakamani. Yeah.
Na jaji nani amesikiliza shauri?
Okay, kesi ilikuwa kwa Mheshimiwa Jaji Gwae ambaye ndo alikuwa anasikiliza rufaa, kwa sababu ilikuwa ni rufaa. Rufaa kwa maana ya kwenye utaratibu wa sheria ya wanyamapori, kwa uelewa tu wa watu wengine labda ambao watakuwa wamekamatwa na mifugo na nini, kama amekubali kulipa, maanake ukati tena rufaa kuhusu kukosa, maanake tayari wewe mwenyewe unakiri nilitenda. Unaangalia severity, unaangalia adhabu uliopewa, je, ni sawa? Sasa sheria inasema ukate rufaa kama vile unakatia rufaa maamuzi ya mahakama ya wilaya kwenye kesi ya jinai, kwa sababu ni jinai. Kwa hiyo ilikuwa ni rufaa, ilikuwa kwa Mheshimiwa Jaji Gwae na hukumu tumeipata. Nadhani sisi tunakubaliana na hukumu kwa sababu inagusa maisha ya watu wengi sana, na actually nawapongeza sana walioleta hii kesi, kwa sababu sio tu itawasaidia watu wapate haki, itawasaidia vile vile hizi taasisi zinazotoza hizi faini kujua sheria inasemaje, kwa sababu wakati mwingine wanafanya maamuzi ambayo inawezekana hazizingatii sheria.
Mwisho kabisa, hii tafsiri ya kisheria ya faini za kukamata mifugo ni kwa nchi nzima au ni kwa mamlaka ya NGORONGORO?
Okay. Kwamba faini na labda nitoe tafsiri kwa sababu tafsiri iliyotolewa ni kuhusu game reserve kwa maana ya mapori ya akiba. Kwa hiyo iwe ni pori la akiba la Selous ama hii inaitwa Pololet ama mengine, faini ni kati ya 200,000 na milioni 10. Haipungui 200,000, haizidi milioni 10. Kwa hiyo ni nchi nzima. Kwa hiyo maanake itawasaidia watu wengi walau kupata haki kwa muktadha huo.
Kwa nguvu?
Naitwa Dennis Moses na wakili. Sheria ambayo jaji alikuwa anaitafsiri ni sheria ya wanyamapori namba 5 2009 ambayo ilifanyiwa marejeo 2022 kifungu cha 116. Sheria hiyo inasema kwamba mtu anapokuwa anakiri kosa kwenye masuala yanayohusiana na kufanya kosa la kihifadhi, iwe ni kwenye game controlled area au game reserve, kwa maana ya pori la akiba na pori tengefu, kwamba akikiri mwenyewe inabidi afanyiwe compounding na atalipa fedha isiyopungua 100,000 na isizidi milioni 10. Sasa wakati anafanya hivyo, kwa sababu hiyo compounding ya mpaka milioni 10 inaangalia makosa mengi sana. Sasa kwa makosa ya kutenda katika pori la akiba ni kwamba sheria imekuambia kwenye kifungu cha 21 imesema kwamba kosa ni kuanzia 300,000 na isizidi milioni 5. Lakini sasa jaji anapokwenda kuangalia yule anaye compound, yule director wa wanyamapori anapokwenda kufanya compounding azingatie makosa ambayo yameshasemwa na sheria. Kwa hiyo kwa utaratibu tu kwamba sio lazima kwamba akikubali kulipa atalipa milioni 10, ila watazingatia hiyo kwamba uangalie reasonability, sio kwamba ng'ombe moja unaenda kulipa milioni 10, hapana. Kwamba iangalie tu kwamba isipungue 100,000 lakini pia isizidi milioni 10.
Anza, karibu.
Kwa majina anaitwa Rafael Oleruye.
Nani?
Rafael Oleruye Olushiro,
Ndio.
mkazi wa kijiji cha Bulati, kata ya Nainokanoka, wilaya ya Ngorongoro na tarafa ya Ngorongoro.
Unajisikiaje baada ya kushinda hii kesi?
Najisikia vizuri maana siku hiyo nakumbuka kabisa, siku hiyo ilikuwa tarehe 24 mwezi wa kwanza ndio tulikamatiwa mifugo, tuliambiwa kwamba imeingia ndani ya pori la akiba Pololeti, na tulitozwa hiyo hela ya 100,000 kwa kila kichwa ya ng'ombe na 25,000 kwa kila kichwa ya mbuzi na kondoo, ambayo jumla ng'ombe walikuwa 130, ambayo kiasi cha hela tulichotoa ni milioni 13 ya ng'ombe, na mbuzi walikuwa 15, kondoo 75, jumla ni 90, ambayo nazo hela tulizotozwa ni kiasi cha 2,250,000. Na tulikubali kutoa kwa sababu tungekataa ingechukua muda mrefu na ng'ombe hawapati matunzo yoyote, wangekufa. Ndio maana tulikubali. Kwa hiyo ni sawa tulilazimishwa, ila tumekubali kutoa. Kwa hiyo na pia kushinda kesi, tunamshukuru Mungu na tunawashukuru mawakili waliotusaidia, kwa sababu hata siku hiyo hiyo ndio tulihangaika tukawatafuta watu watakaotusaidia, ambao ndio maana tuliwapata hawa kina Joseph Shangai, na tunashukuru sana, tunawashukuru wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.